Kuna watu wengine tunawaona kwa macho hivi kabisa ni watu, lakini wameshazikwa siku nyingi kwenye maisha yao. Wamezikwa kuanzia wewe wao, ingawa tunaona wanatembea. Wamezikwa vitu vyao, ingawa tunaona wanaishi. Wamezikwa kwenye kila kitu. Nikaendelea kuelezea nikasema mpaka wakati mwingine mtu anaanza kukata tamaa kwa sababu hawezi tena, kwa sababu kilichozikwa siku zote nimesema hakiwezi kufanya maendeleo na hakiwezi kutoa kitu kwa ajili ya mtu mwingine. Nilielezea hayo kusudi mtu akae tension, asichukulie jambo ni la kawaida. Anapokuwa anaona mambo hayaendi, asiseme mambo haya yamkini mtu ameniloga tu. Kumbuka na kuzikwa, unaweza ukazikwa ukiwa hai hivi hivi, lakini duniani tunakuwa tunakuona. Ama shetani anaweza kuichomoa nafsi yako akaenda kuvisha kitu kingine kikawa kinaishi huko. Wewe tunakuona huko huko. Kwa hiyo kile kilichovishwa ndio kimebeba uhalisia wa maisha yako yote, kiko huko. Wewe unapambana huku, lakini hamna kitu kinaendelea. Haleluya. Kwa leo nataka ujifunze baadhi ya vitu fulani, pate kutambua ulimwengu wa roho na nguvu zake jinsi zinavyofanya kazi, ambavyo pia hazina huruma kuhusu wewe ambaye wewe unakuwa na muda mwingi wa kulala. Na nilielezea pia mateso haya unaoteseka nayo, si kwamba Yesu hayupo, yupo, lakini hahusiki nayo mpaka useme ndio atakuwa na husika. Chochote ambacho unaona kinakutesa kikuachie, huna muda wa kusema na kumwambia Mungu na kuvitangaza wazi, huwa havitoki.